Utamu wa kutoroka kwa mwajiri wako ni kama wewe mwenyewe unasikia ya kwamba mwili wako you cannot do without men. Hapo hiyo ndio utamu ya kutoroka. Utamu mwingine pia wa kutoroka ni wakati mwajiri wako amekutesa, like amekutesa, amekutesa mpaka sasa the only thing you can do ama kuokoa maisha yako ni kutoroka. That is the only, those two things ndio zina utamu wa kutoroka. Lakini kama wewe mwenyewe uko kwa nyumba unaishi vizuri, hauteswi, shida tu ni ati hii pesa ni kidogo na uko na mahitaji mingi nyumbani, so unataka kutoroka ndio uende usipate shida ama usaidie familia yako. My dear, unajiingiza kwa mtego ambayo huwezi jitoa. Kwa sababu ya nini? Ukiwa kwa raha, yule dalala mwenye anakutorokesha. Ongoja kidogo, ongoja kidogo. Ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Karibuni sana watu wangu, mimi naitwa Kadri na leo tunawaletea show. Tunataka kuongelea
Your voice, your voice, your voice, your voice, your voice, my dear. Your voice. Kuna
Saa hii unanisikia?
Yes, ongea.
Yeah, so guys, mi naitwa Kadri na Kate na leo tunaongelelea story ya Mo. Tumekuja hapa kuambia chenye kimetendeka jana, na kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wanasema oh, mara Mo hajakufa, sijui yako ICU, sijui tunatengeneza stori za jaba. So guys, that is why we are here today. As we speak, kuna vitu tunataka tu analyze, na tunataka kuambia before tu analyze hizo vitu. Maureen aliweza kufika Kenya jana, alienda na Emirates, alienda na ndege ya cargo Emirates ndio imeweza ikaweza kumfikisha pale Kenya. So Saumu bado ako hapa Saudi Arabia, lakini ako kwa prison, bado hajawahi funguliwa mashtaka. So we hope, let's hope for the best, at least maybe kama familia ya kina Mo watakubali kukuja ku withdraw kesi, yeah.
Yeah, thank you. Thank you so much, Ivano. Ladies and gentlemen, kumbuka wakati sisi tunapokea hizi information from the ground, huanga tunazipokea na tunazifuatilia kwa sababu there is no way mimi ninaweza pata information na niende kwa government portal, website ya government ya Saudi Arabia na nipate Saudi Arabia imeandika pale picha imesema ya kwamba Maureen baada ya kufikishwa hospitali aliweza kukufa akiwa ICU, na mimi nakuja na record story hapa ninawapostia immediately wakati zimechipuka. Na nyinyi kama nyinyi wa Kenya ambao mnapenda vitu negative, maadui wetu ama maadui wangu, mnaanza kusema ya kwamba Jackson, Ivano, Susan, si nani, mnapenda kuongea stori za uongo, Maureen bado ako uhai. Now you see Maureen ako Kenya sasa hivi. Huyu msichana aliuawa. Nimekuwa nikiona watu wanachangisha pesa magrupu, wanasema oh, sijui timu nani, sijui nani, wanasema huyu msichana bado ako uhai. Msichana ako uhai na hakuna information, hakuna evidence mnatumia. Nyinyi mnaenda tu TikTok, mnafungua ma live, mnaanza kuchanga, mnaanza kufanya nini. Msichana wenyewe aligongeshwa kwa barabara, kwa lami, aligongeshwa mpaka akili ikachanganyikana, ikakuwa uji. Msichana wenyewe hakuna vile angesurvive. Walijaribu vyovyote venye wataweza, ikashindikana, wakampeleka ICU. Msichana alikuwa kwa koma ingine venye ambayo hata damu hakuna venye brain ingeweza kunini malizimia huko na pole na nini, government wakaweza kuandika kwa mtandao wakasema ya kwamba wamejaribu but huyu msichana hakuna, brain ilikuwa imesha stop function, na hivyo ndio alizimanga. Na hivyo this is what we told you, na tukawaletea mpaka picha na evidence tukawawekea hapa kwa screen, na nyinyi wenyewe wakati huo wenye wanajua Kiarabu walielewa, lakini Wakenya wenye wanapenda hawapendi kuona watu wakiongelelea story. Mliwatupiga vita mkasema sisi ni waongo. Sisi tutazidi kuwapasha story venye zinakuja, tutazidi kuwaletea story venye ziko. You take it whether you take it or you leave it.
But kuna wengine ambao wanahitaji information kama hizi. Yes.
Yeah, so guys, kumbuka kwamba wakati ambao Saumu alishikwa, alikimbia akijaribu kwenda kujificha, but she didn't make it. Lakini serikali ya Saudi ilitaka kujua wale wenye walikuwa pale kwa ile nyumba, lakini walipoenda kwenye ile nyumba after Saumu kushikwa, hawakupata hata mtu. Hata wale wenye mlikuwa mnasikia wakirecord wakiongea Kikuyu, they were not there. Sasa na hapo kuna watu wengine hatuwezi wataja wenye walikuwa tu kwa hiyo mix, but due to their safety hatuwezi wataja hapa, so due to security purposes, eh? So walienda pale kwa ile nyumba hawakupata mtu, lakini Saumu bado alificha, aliwaficha kabisa, lakini sisi tunawajua. Yaani yeye alificha serikali ya hapa Saudi kabisa, kwa sababu wangeshikwa. Na walienda na simu yake. Wale watu walienda na simu yake kwa sababu walijua, unajua wote walikuwa makemboi na madalala kwa hiyo nyumba. So walijua simu ya Saumu ikipatikana watatrakiwa na vile walikuwa wanapigiana simu, messages. So wao walificha hiyo simu, walienda nayo. So Saumu akapatikana kwa mtego peke yake. So what I can advise my fellow ladies and gentlemen, as I said, kuna wale Wakenya walikuwa watano wenye walikuwa na gonorrhea, lakini mmoja aliweza, Moraa Nancy aliweza kutuacha. Alafu kuna wenye walikuwa na ukimwi 77 bado walikuwa Saudi na bado walikuwa makemboi. Kwa hivyo guys, tafadhali wakati ambao mnaenda huko nje, mkuwe na zile tu heshima zenu, mheshimu hata hao makemboi wengine, msikize vile madalala wanawaambia. Like I heard, ukienda huko nje kuna vile hufai kutumia tumia kila mtu location ya nyumba ya dalala. Kuna vile ukiambiwa usiweke music iko juu, haufai kuweka kwa nyumba ya dalala. Yani there are some things you guys you have to follow ukienda huko nje. Alafu kitu ingine guys, ukienda huko nje ukwame kwa maombi, na before uende huko nje, ninaomba mjiite kwa mkutano, ujiulize maswali kadhaa, na si eti unaona mwenzako juu alikemboi huko nje anaenjoy, anakunywa pombe, anavaa vizuri, anashukwa vizuri, ako na boyfriend wa Mpakistan ama Muethiopia ama ako na Mbangali, we unaanza tu kusema ai, huyo huku nje ni kuzuri. Ati mtu akikwambia utoroke huku nje wanalipwa 25, saa zingine huwa kuna kauka. Saa zingine huku nje ni kubaya, kuna kauka. Inafika mahali mpaka watu ni wanaanza kuingia katika biashara zingine ambazo ni chafu. So that is what I can tell you guys, please. Wakati ambao tuna kemboi, tujiite ka mkutano na tufanye research. Ongea na wale watu wenye wako huko nje. Hata afadhali ukuje kwangu uniulize, Ivano, iko hivi na hivi, we unaweza nisaidia aje? Mi nataka kukemboi, nimeshindwa na hii nyumba, eh? Usikuja kwangu alafu uanze kunificha. Like kuna watu wanakujanga wananiambia, Ivano, kwa kweli hii mshahara yenye nalipwa hapa ni kidogo, mi nataka kukemboi ndiposa niweze kutosheleza ile mahitaji yenye niko nayo nyumbani. My friend, wacha nikwambie, ukipewa hata shilingi ukiwa na akili, hiyo shilingi itakusaidia. Lakini mtu mwingine akipewa mamilioni ya pesa akiwa hana akili, hiyo pesa haitamsaidia. Na Mungu anabarikingi kile kidogo ambacho mtu hupata. So usikuwe na tamaa, just give yourself enough time. Ambia tu Mungu akuonekanie, ongea na Mwarabu wako, hata anaweza kukuongezea mshahara. Yeah, so that is what I wanted to tell you guys. Yeah, sijui kama nyinyi mnaweza sema aje. We also want to hear from you guys. Comment at the comment section. Let us know what you think about it, guys.
Na mimi nikiongezea ya mwisho kwa hiyo mambo umesema Ivano, ni kwamba utamu wa kutoroka kwa mwajiri wako.
ni kama wewe mwenyewe unasikia ya kwamba mwili wako you cannot do without men. Hapo hiyo ndio utamu ya kutoroka. Utamu mwingine pia wa kutoroka ni wakati mwajiri wako amekutesa, like amekutesa, amekutesa mpaka sasa the only thing you can do ama kuokoa maisha yako ni kutoroka. That is the only, those two things ndio zina utamu wa kutoroka. Lakini kama we mwenyewe uko kwa nyumba unaishi vizuri, hauteswi, shida tu ni ati hii pesa ni kidogo na uko na mahitaji mingi nyumbani, so unataka kutoroka ndio uende usipate shida ama usaidie familia yako. My dear, unajiingiza kwa mtego ambayo huwezi jitoa. Kwa sababu ya nini? Ukiwa kwa raha, yule dalala mwenye anakutorokesha atakucharge a lot of money, taxi itakucharge pia a lot of money, na bado utaenda utafutiwe kazi. You can imagine, unaweza enda kufanya kazi hata miezi 2, miezi 3 ndio ulipe hizo pesa. Unaona, na bado still bado unapofanya hiyo kazi miezi hizo 3, haujui kama pesa zako zitakuwa ziko safe ama haziko safe, na bado hiyo nyumba yenye ya unaenda kuishi pia utakuwa unachajiwa. So my dear, unatoka kunaruka kwa mkojo, unaanguka kwa kinyesi ama unakanyaga kinyesi, unaruka vitu, yani unatoka kwa starehe ukidhani ya kwamba unaenda kwa raha, inakuwa ni shida tupu. Na ukimaliza kulipa hizi pesa tena wanaanza visirani, wanaanza kuwekelea vitu mingi. So that's why nilikuwa nawaambia kutoroka kuzuri ni kwa kutoroka kwenye mwanamke anaenda kwa sababu ya kufanya umalaya, ama msichana mwenye anatoroka kwa sababu anateswa. Lakini wewe unatoroka bila sababu, my dear, wewe unaingiza tu kwa shida. So guys, wale watu wenye mnatoroka venye Ivano amesema, mtulie na muache kuingiza madalala zenyu, kwa sababu nasikia kuna madalala wazuri, na mimi madalala mimi huwa tunapatananga tu kwa content wakati wamekosa, lakini as long as sasa hakuna shida, there is no way nitaongelelea madalala. Madalala wewe, wakati ninaongelelea kitu mbaya na uko ndani, hapo ndio uwanga tunapitana, lakini as long as kila mtu ako sawa, ninakosa content. Si unaona wakati saa hizi unaona sina content juu hamtaki kufanya maovu. Sina content juu hamfanyi maovu. Najaribu kuresearch, najaribu kuingia kwa mitandao, sioni maovu, hamtaki kunipea content. Unaona, that is, hiyo ni poa, lakini ukiona nimeongea ujue ni kitu yenye imefanyika. So tusaidiane tu ili tumalize hata sisi kisiasa, mtumalize hata tukosange kitu ya kuongelelea. This is what we want. We are not here to nini, lazima tu update watu chenye kina happen. Okay guys, ndio maana unaonanga hata saa zingine mtu anaweza kufa anapelekwe Kenya na azikwe, na baada ya kuzikwa nyinyi makemboi mnanyamazia, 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 mnanyamazia mpaka mtu anapelekwa Kenya anazikwa na mmenyamazia, mmenyamazia. Ile siku tunakutana tena hiyo story tu, hata kama ni mwezi moja before tunaiongelelea. Lazima watu wajue ya kwamba mwanamke alikuwa kadama ama alikuwa dalala na alikufa. Tutamleta tu hapa ile siku tutajua, but kama mtaficha, ficheni tu kabisa na tujaijua. But hata kama juu watu lazima wachukue na numbers, lazima we need numbers ya wale wasichana wenye wanakufia Saudi Arabia, wale makemboi wanakufia Saudi Arabia, wale wasichana wananyongwa Saudi Arabia, wale wasichana wanauawa wenyewe kwa wenyewe. Lazima tunataka hiyo list ikuwe kwa mitandao na tuweke jina yako. Kisearch unasema Leah from sijui fulani, she was killed by her friends. Fulani fulani, Nancy from Nana, she died because of this. Tunataka tunakuwa na hiyo list kwa sababu hizi video hazitawahi deletiwa mpaka ile siku, zitaishi tu kwa YouTube forever. Hii ni memory. We need them. Okay? So ni hayo tu machache, Ivano. Yeah, guys, for those new here to our channel, tafadhali msubscribe, like, comment, share. Yeah, na tuendelee tu hivyo hivyo. Tuendelee tu hivyo. Na wale watu wenye mnatuletea hizi story, tafadhali mmelala usingizi. Tunataka story more, mtuletee story, okay guys? Yeah, we need more story, Wakenya wa kuwa updated. Until next time guys, God bless you. Thank you.